Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa alifanya ziara ya kutembelea barabara za mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam pamoja na vituo vyake, na pamoja na mambo mengine ameagiza kwamba mabasi hayo yaendayo haraka ni lazima yawe yameanza kazi ifikapo tarehe 10 Januari 2016.
Kwa ajili ya marekebisho ya pale. Wanarekebisha. Angekuwa na lemba hivyo kule bize, wengine wanakuja huko, wengine hizo zinang'olewa hizo tiles. Kwa ajili ya kuangalia kwa anaingia hapa, anasitaki hapo ndo anaingia. Anailazimisha huko. Funga kamera kwa mara yote. Kwenye mabasi pia ambayo pia yanarusha information huko. Kwa hiyo swala security ndani ya basi hakuna shida.
Hata ukitokea uhalifu anajulikana kabisa. Na huku control mnaona, wanaona. Kwa hiyo unaweza wakataarifu polisi waka
Dereva vipi? Dereva tukamkosesha kazi.
Pandeni haraka, sio daladala magari.
Umeona wewe mtu mnene lakini anakwenda. Kimbia kimbia wewe. Wewe mtu mnene. Tuondoke tuondoke tuondoke.
Tayari. Tayari. Wewe wazee tayari.
Wewe tangulia wamesema.
Hebu njoo Morogoro Road.
Wanaofika wanashuka.
Nyie hebu rudini basi sasa. Mtaongea naye sasa. Kaeni huko basi sasa. Basi sasa mtaongea.
Nimewataka watendaji wa Wizara ya TAMISEMI ambao ndio wamiliki wa mradi huu, na TAMISEMI imeipa kitengo kinaitwa DART ili kisimamie kuanzia ujenzi wa miundombinu mpaka hatua ya kuanza usafirishaji wa abiria.
Leo hii ni mwendelezo wa ziara ambazo nimezifanya. Mwanzo niliita watendaji wote kuwataka mradi huu ifikapo tarehe 10 mwezi Januari lazima mabasi yawe barabarani ili wana Dar es Salaam na Watanzania waanze kusafiri kutumia miundombinu hii. Lakini niliwapa kazi ya kufanya. Walinipa taarifa kwamba vibanda vilivyokamilika ilikuwa 5 kati ya 27. Nikawataka ndani ya kipindi hiki wakamilishe. TANROADS wasimamie waliowapa zabuni ya kutengeneza wakamilishe ujenzi, lakini DART nao wajiridhishe mikataba yao na waendeshaji inakamilika ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo leo hii nimepita kuona utekelezaji wa uharakishaji wa ujenzi wa miundombinu kupitia wajenzi, lakini pia matayarisho ya awali ya kuwezesha mradi huu kuanza kazi. Nimefarijika kuona wameongeza idadi ya vibanda, wameshatengeneza 15 kati ya 27. Kwa hiyo maana wameongeza vibanda 10 kuharakisha ujenzi, na vilivyobaki wamenihakikishia kabla tarehe 10 vitakuwa tayari na kazi itakuwa imeshaanza. Lakini tunapofanya hili ni lazima kuwe na mwendeshaji. Serikali sio mwendeshaji, na uendeshaji wake mnajua wote kwamba mradi huu unapunguza kazi zilizokuwa zinafanywa na wenye madaladala. Ina maana kwamba waendeshaji wa daladala tunawaondoa kwenye njia hii ili waende kwenye njia nyingine. Serikali isingependa tuwaache. Serikali nataka tuwahusishe nao wawe sehemu ya umiliki wa uendeshaji wa barabara hizi. Kwa hiyo nilipokuwa naeleza juu ya kupitia mikataba, ni lazima tuwe na mikataba kati ya waendeshaji na serikali inayomiliki miundombinu, lakini pia kuna element ya mitambo inayoruhusu abiria kutambulika kama abiria kamili, maana yake mitambo ya tiketi. Kwa mujibu wa sheria lazima tuwe na mwendeshaji wa tatu ili tuweze kuendesha kwa pamoja kwa ubia, na hawezi kuendesha bila mikataba. Kwa hiyo tukiwa tunaelekea kuendesha kuanza mradi huu kufanya kazi, nimeiagiza wizara kuhakikisha kwamba wanapitia mikataba yote ya mwendeshaji wa UDART ambaye ametokana na kampuni ya UDA, ambaye yeye pia anaungana na waendeshaji wa daladala. Kwa hiyo nimeiagiza wizara ione, isimamie pia ndugu zetu wa Tanzania wenzetu ambao tunawaondoa kwenye njia hizi, wanaingia kwenye mpango huo bila ya malalamiko, na mikataba yake wanaowekeana na mmiliki wa UDA inakuwa sahihi. Lakini pia tunataka pia hao UDART na DART ambayo iko chini ya serikali lazima iendeshwe kwa mikataba. Kwa jukumu langu ni kuwaagiza Wizara ya TAMISEMI kwamba lazima wahakikishe mikataba hiyo inakuwa ni mikataba iliyotengamaa, isiyokuwa na dosari, ili uendeshaji wa jambo hili unapoanza uwe endelevu. Tusingependa tena kuwa na malalamiko kutoka upande mmoja kwa wananchi wanaohudumiwa, ndugu zetu wa daladala ambao tumewaondoa kwenye barabara hii na kuwapa ruti za kuleta abiria, lakini pia na mwendeshaji mkuu na yule aliyefunga mitambo ya tiketi. Wote hawa wanaofanya kazi sambamba na serikali ni lazima wafanye kazi kwa mikataba, na tunataka mikataba yao iwe mikataba iliyo kamili. Kwa taarifa ambayo mpaka leo hii ninayo, kwa jitihada walizozifanya, nina matumaini kwamba tarehe 10 Januari mabasi yataanza, na kama itakuwa haijakamilika, tumewataka pia wahakikishe vituo vya msingi lazima vifanye kazi: Kimara, Ubungo, Magomeni na kule Feri. Na hizi fida ikiwemo na hii ya Morocco pale Shekilango, nayo pia iwe imekamilishwa kwa haraka kufikia tarehe hiyo. Ni miongoni mwa vibanda ambavyo ningetaka vitengamae kati ya hivyo 10 vilivyobaki, hivyo 12 vilivyobaki. Lazima hivi vituo nilivyovitaja vikamilike ili mabasi yaanze. Hivi vya kati tunaweza kuvipita na huduma zake tutatangaza zitaanza baadaye, lakini mabasi yaanze kusafirisha abiria kutoka pointi moja mpaka pointi ya pili. Kwa hiyo ndio ilikuwa na maana yake. Unajua wananchi wameshapata taarifa kwamba tuna mabasi 120 yameingia, na waliyaona wakati ule madereva wakifanya mazoezi, lakini baadaye kumekuwa na ukimya. Ukimya huu ni kwa sababu miundombinu haijakamilika. Nilichotamka mie ndio ambacho Watanzania wanatarajia kwamba wangeanza kuona mabasi yakipita. Toka yamefungiwa tukisubiri miundombinu kukamilishwa, wanaona leo tukiwa tunafanya majaribio na kuona miundombinu hiyo na jinsi ambavyo mabasi yanaweza kutembea.
Naamini watu wengi wanapoona mabasi yakipita wanajua sasa labda ndio yanaanza. Kwa hiyo ningetamani wananchi waone mabasi yakianza kazi, lakini kwa kuwa bado kuna vitu kadhaa havijakamilika na kwa kuwa vitakamilika kufikia mwishoni mwa mwezi huu, naomba Watanzania wawe na subira, wawe na imani kwamba usimamizi wetu ni usimamizi ambao utapelekea kuwa na matokeo mazuri ya kuanza kwa mabasi hayo. Kwa sina mashaka katika hili kwamba mabasi yataanza kazi. Nilipokuwa naibu waziri wa TAMISEMI, nimewahi kuiongoza kamati ya TAMISEMI ambayo iliwajibika kukagua miundombinu hii, na mimi nikiwa msemaji wa wizara. Tulipofika pale, kwanza waligundua zile pave, maeneo ambayo abiria watapita, zilikuwa zimeshaanza kuharibika, lakini ziko ambazo hazikuwa na ubora. Kwa hiyo wizara ilishatoa amri ya kufanya marekebisho. Taarifa ambazo napewa kwamba huku juu alishafanya marekebisho, lakini kule chini bado, na ndio kwa sababu umeona mzigo mkubwa wa pevu ziko pale. Kwa hiyo nimeagiza tena kuhakikisha kwamba kufikia kipindi hicho, na kwa kuwa kituo kile ni miongoni mwa vituo ambavyo nataka vifanyiwe kazi, kwa lazima waanze kazi, warekebishe kwa haraka. Kwa hayo ndio malengo ambayo tunatarajia yafanyike na yakamilishwe.